Ni mvutano mkali ulioibuka katika ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jioni ya leo katika kikao cha mashauriano ya wilaya ya Mpanda, ambapo ililazimika kikao kuendelea huku milango ikiwa imefungwa baada ya baadhi ya wajumbe wa kikao hicho kumtaka mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Katavi Rhoda Kunchela kwa kile kilichoelezwa kuwa alikitelekeza chama baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Naitwa Elizabeth Kasera, ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Mpanda. Niko hapa kwanza kukerwa na maamuzi ya kanda yangu ya Magharibi. Kwa maana moja, 2019 tulimchagua Rhoda Kunchela kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Katavi, lakini baada ya hapo aliondoka mkoani pasipo na taarifa, na sisi tukabaki katika hali ya taharuki kwamba mwenyekiti wetu kaenda wapi. Baada ya kuwa tumekaa kwa muda mrefu hatuna taarifa naye, tulilalamika kanda. Ofisi ya kanda ikabariki kwamba apatikane mwenyekiti mwingine atakayeweza kukidhi majukumu ya mkoa. Tulifanya taratibu zote na tukampata mwenyekiti mwingine ambaye alikuwa ni Almasi Ibrahim Ntije, na wakati huo Almasi akatoka kwenye nafasi yake ya mwenyekiti ya ukatibu, maana mwanzoni Almasi alikuwa katibu, akatoka kwenye ukatibu akapanda kuwa mwenyekiti na nafasi ya ukatibu ikapata mtu mwingine. Sasa nini chanzo cha mgogoro huu? Ni baada ya ofisi ya kanda kumpa kibali Rhoda kurudi kwenye mkoa wetu kuwa mwenyekiti pasipo sisi wadau wa mkoa husika au wanachama kupewa taarifa. Maana tulimtoa kwa kikao na barua zikatambaa kwa mkoa mzima kuanzia majimbo, wilaya, kutufahamisha kwamba kwa sasa mkoa wetu unaongozwa na Almasi, kwa maana ya Rhoda hayupo mkoani bila taarifa. Kwa hiyo tumeenda hivyo toka 2021 mwezi wa 8 ndio maamuzi haya yalifanyika. Kwa hiyo tangu 2021 mwezi wa 8 tunamtambua Almasi kuwa mwenyekiti wetu mpaka leo hii ninavyoongea. Sasa cha ajabu Rhoda amekuja juzi, amezunguka, anaanza kuzunguka ziara kwenye mkoa wetu kama mwenyekiti. Ndio kitu ambacho tunakikataa kwamba kwa nini sisi tulimuondoa yeye kama hatimizi majukumu yake. Leo hii inakuwaje wanaturudishia mtu yule yule ambaye hatimizi majukumu yake? Sasa hakuna maana, wanatufanya sisi kama watoto wadogo kiasi kwamba tuwezi kusimamia maamuzi tuliyoyaheshimu na tukakubaliana kwa kikao na barua na maandishi kama ushahidi.
Hata hivyo, sakata hilo limehusishwa na ubunge wa viti maalum.
Ni kwamba Rhoda anahitaji kiki kwa ajili ya viti maalum. Sisi hatuna shaka na viti maalum kama taifa, maana yeye anafanya kazi na taifa, sio sisi Katavi. Hata wakati anasema anaondoka anaenda kusoma, wakati yuko Dodoma amejifungua anazaa, hakutoa taarifa kwenye chama Katavi, ametoa taarifa taifa. Sasa inaonekana yeye anafanya kazi na taifa, hafanyi kazi na Katavi. Sisi chama hiki Rhoda yuko anasoma, tunahangaika na chama hiki. Amekuja Rhoda anapata ubunge hapa. Sisi tupo, hatuumii na tunakipenda chama na bado tunaendelea kupigana. Bado kwenye uchaguzi mkuu ni mambo ya siri ya chama. Rhoda ametugawa. Ametugawa Rhoda. Wanaowataka na wasiowataka. Tumefanya kazi kwa mazingira magumu hata pamoja na kupata kura zote zile tulizopata. Nadhani nyinyi ni mashahidi. Tumepiga kura nyingi, tulishinda jimbo hili, Rhoda alishinda kwa nguvu zetu wana Katavi, kwa mapenzi ya Chadema. Chadema Katavi ipo, sio kwa ajili ya Rhoda. Ipo siku zote, Rhoda akaikuta na ataiacha. Rhoda swala la wenyekiti hatumtaki. Hatutaki Rhoda kuwa mwenyekiti, anakuja kutuvuruga. Anakuja leo ili apate viti maalum kwa kusingizia yeye mwenyekiti. Akiondoka Rhoda ni bye bye. Hapa leo ofisi anatuambia turudishe chumba kimoja. Tulivyomaliza uchaguzi alinyang'anya viti vyote. Akabeba na jukwaa, vitambaa, mapazia, yote yapo nyumbani kwao. Leo tunamhoji anasema hajui, wakati watu wamemuona na ameabeba na ushahidi upo na pikipiki ipo kwao. Sasa leo tunashangaa kilichomleta Rhoda viti maalum au kimemleta mwenyekiti kweli? Kama ni mwenyekiti anasema tuletea mashine ya kutoa kadi za dijitali. Tunasema alhamdulillah ni jasho letu wana Katavi, kwa sababu chama kimemfikisha hapo, anahitaji kurudisha fadhila kwenye chama. Alete, lakini sio mwenyekiti. Mwenyekiti tunasema hapana, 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 hapana. Hatumtaki Rhoda kwenye mwenyekiti.
Arudi ajirekebishe akiwa nje na mfumo, ajifunze tunataka tufanye nini ili baadaye chama chetu kiwe taasisi imara yenye kuaminika na iwe mfano wa kuigwa kwa wananchi ndani ya chama na nje ya chama. Kwa mawazo yangu ni hayo, aiachie nafasi hii ibaki wazi kama ilivyokuwa wazi, na yeye aje tukijenge chama, tutembee mguu kwa mguu kila kata, tutembee mguu kwa mguu kila jimbo, majimbo yetu yote ya mkoa wa Katavi, tutembee, tuambie watu tunataka tufanye hivi. Tuna Chadema Digital, tujisajili kidigitali, twende Chadema Programu zote zilizoanzishwa na chama tushirikiane yeye pamoja na sisi ili tufike kwenye uchaguzi. Kama anaitaka nafasi ya mwenyekiti wa mkoa tutamchagua, lakini kwa sasa asikigawe chama kwa kung'ang'ania hii nafasi. Na kama viongozi wa kanda wana maamuzi juu yake, tuseme tu sisi wenyewe hatuko tayari kusikiliza maamuzi ya kanda. Sisi wananchi wa Katavi ndio tunajua kiongozi gani anatufaa kwa wakati gani. Viongozi wa kanda kama wanataka kuleta mtu wao, watafute nafasi nyingine kuanzia kanda, taifa na kuendelea. Lakini sisi huku Katavi watuachie Almasi kama mwenyekiti wa mkoa, Kamsoko katibu wa mkoa, watufikishe hapo. Tukishafanya uchaguzi ndani ya chama tutawapata tu viongozi. Kama na yeye yumo, kura zikitosha tutamchagua. Lakini nimwambie tu, niwaambie na chama, Rhoda wanamwamini sana ndani ya nje ya chama. Rhoda anaaminika sana nje ya chama. Rhoda anaaminika sana na wananchi wa jimbo la Mpanda mjini. Kwa hiyo wenyekiti wake isiwe sababu ya kupunguza sifa zake huko mtaani. Achane na hicho kiti, halipwi wala hakina mshahara. Yeye ni mlezi wa chama tu, atafute watu wengine wakilee chama na yeye atumwe awajibike kama alivyokuwa anawajibika kwa watu wengine.
Kwa mujibu wa kaimu mwenyekiti wa chama hicho mkoani Katavi Almasi Ntije, amedai kuwa mpaka sasa bado hajapokea barua kutoka kanda ya kumjulisha kurejea katika nafasi yake ya ukatibu na kudai kuwa kinachoendelea sasa ni vurugu ambazo hajui zimesababishwa na kitu gani.